Kinachoendelea kwa upande wenu. Mzee wako bwana Magoma, mambo moto kwelikweli sasa hivi. Nadhani unaona stori zote zinaendelea kuhusiana na mzee Magoma.
Yeah, mzee Magoma tumeona stori yake toka juzi. Anasema ameenda mahakamani kwamba utambui uongozi wa Engineer Hersi pamoja na bodi yake. Lakini yule mzee si tumeshajua tatizo lake, tunamjua. Yule mzee mimi namfahamu toka yule ni mjukuu, ni babu yangu. Kwa hiyo mimi namjua vilivyo. Kwa hiyo mzee Magoma kitu anachokitaka pale atakipata. Kwa sababu yeye anang'ang'ania madaraka kwamba zile nyaraka ambazo zipo Yanga pale, katiba ambayo anatumia Yanga sasa hivi kwa ile 2021 22 sio sahihi. Yeye anasema ana katiba yake ambayo ilibadilishwa toka 2010 ndio inavyosemekana. Lakini yule mzee nadhani anachokitaka atakipata. Kwa sababu anang'ang'ania madaraka, je, anaweza kaiongoza timu? Sasa hivi tena tunaona anatamba mitandaoni. Anasema hivi yeye mara amemshawishi Aziz Ki, amemsainisha yeye. Hizo taarifa leo. Kwa sababu toka juzi leo anasema mimi hawezi akanifanya kitu chochote. Kwa sababu kama hawezi kufanya chochote, maana juzi kakimbia, kafatwa kwao kule, tawi lake liko Magomeni. Kafatwa kule na vijana tu kumtishia, mpaka juzi anakuja kuongea na waandishi wa habari. Anasema mimi natishiwa uhai, kwamba wananitishia, sijui nimepokea vitisho vingi. Anawaambia hadi waandishi wa habari anawafokea kwa sababu juzi kabananisha na Maulidi Kitenge. Kamuuliza akasema wewe mzee kwenye mkutano mkuu ulikuwepo. Na kabisa akasema kwenye mkutano mkuu mimi nilinyimwa nini? Maiki kuongea. Sasa sijajua hoja yake alitaka atoe nini. Kwa sababu yule mzee toka 1998 usumbufu wake mpaka sasa hivi anaendelea pamoja na huyo Mwaipopo wake. Bado anaendelea, wana kamati yao ambayo inaitwa Mizengwe pale. Timu ikikaa vizuri ndo wanaanzisha Mizengwe. Timu ikiwa vibaya wale wazee hawaonekani. Kuna tatizo pale. Yaani wale wazee wanatumikishwa, yani wanatumwa. Kuna watu wako nyuma yao kwamba wakaivuruge Yanga. Lakini kwa sasa hivi yule mzee kapiga jiwe.
Unasema unamfahamu, ni mzee wako, babu yako. Unamfahamu vipi vipi? Sababu inawezekana kuna vitu unamjua behind kwa hayo ambayo tunayaona sasa hivi.
Ndiyo, yule mzee namjua. Yeye yule mzee kama ana pesa ndo alivyo. Anatafuta hela kupitia ile njama. Hapo anagushi zile nyaraka. Anagushi yeye anatafuta saini za uongo uongo tu. Hapo anakuambia wamesaini baadhi ya viongozi. Zile mzee saizi ni kapuku, hana kitu chochote. Kwa hiyo anataka pale ile sakata lake lizimwe, apewe mkwanja ili apate kuendesha maisha yake.
Kwa hiyo anataka hela. Yaani amelianzisha ile kwa kutafuta hela kupitia hii.
Lengo lake anataka apewe hela na rais wa klabu. Lakini kitu ambacho anataka yeye kwamba afanikishe kile kitu kitafeli, kwa sababu yeye anang'ang'ania kuingia kwenye bodi ya wadhamini. Kwenye bodi ya wadhamini kule kuna watu wakubwa wapo. Yeye hawezi kufanya ile kazi. Kwa hiyo maana mpaka sasa hivi kafutwa, yani sio mwanachama wa klabu ya Yanga. Anahangaika hangaika tu, kwa hiyo hana kitu. Pale anatafuta hela tu ili sakata lake lizimwe. Anataka pewe hela ili sakata lake lizimwe. Kwa sababu akipewa mtonyo yule, sakata ile litaendelea tena, si atakuwa amekipata anachokitaka. Yeye ndo maana anaanzisha hili zengwe.
Anasema kwamba yoyote ambaye ataliingilia hili basi atapotea, atampoteza. Yoyote ambaye ataliingilia hili atampoteza. Ndugu yangu, huogopi kupotezwa na babu yako?
Yule mzee amechanganyikiwa sana. Yaani kama yeye anasema yoyote atakayemwingilia atampoteza. Aulize historia ya Yanga, nadhani anaijua mwenyewe. Alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga, alikuwa kama sikosei, alikuwa Imani Madega. Yule Imani Madega anaijua Yanga vilivyo, na Imani Madega alikuwa wakili msomi. Yule ndo maana alimtia ndani kwa sababu ya usumbufu wake.
Imani Madega alimtia ndani huyu.
Alimtia ndani huyu mzee Magoma huyu. Alimtia ndani kwa ajili ya usumbufu wake. Alipokuwa anawatesa na gushigushi. Sasa Imani Madega alikutana na mwanasheria ambaye anajua. Yule alikuwa mwanasheria na alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, afu alikuwa na mwanasheria. Kwa hiyo ujanja ujanja wote huo alikuwa anajua jinsi gani mtu anatumia. Kikawa kipindi cha Manji, akarudia hivi hivi kwenye kipindi cha Manji. Akatumia kwa sababu yule mzee anapokuambia anatumikishwa. Hebu angalia ile mechi tunacheza na Simba 2012 tunafunga goli 5. Yule mzee kahusika kwenye ile mechi. Sisi tumepoteza mechi huku tunafungwa na Simba. Anaenda kufanya sherehe na Simba. Ndio ile mechi sisi tunaona kama huyu mzee ndio njia anayotumia. Hebu chukua timu akaichukua Manji kaanzisha zengwe. Kaanzisha zengwe. Lile zengwe limeendelea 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 mpaka Manji anapoondoka madarakani Manji. Tukaja na ile Yanga ya bakuli, mzee kalizima. Hakuwa na zengwe tena, hakuendelea. Kwa nini kipindi kile hatuna hela asingeanzisha chokochoko ya katiba zake? Anakuja kuanzisha sasa hivi timu imekaa vizuri. Yanga ilikuwa ina rekodi ya kucheza Yanga kombe la shirikisho finali, lakini Yanga imefika kwa ajili ya uongozi wa engineer ambao anasema yeye utambui. Yanga imefika robo finali ambayo ilikuwa inaenda nusu finali klabu bingwa. Kitu ambacho ni pekee ndio uongozi, ndio kijana pekee engineer ambaye anasema mtambui ndio kaifanikisha hii safari ya Yanga kwenda kucheza mpaka kucheza pale na Mamelodi nusu finali, kitu ambacho tulikuwa tunaenda nusu finali. Je, saizi anaona usajili wa Yanga unavyokuja hivi, maana pale anaongezeka Chama, anaongezeka Baleke, kaongezeka Duke Abuya, kaongezeka Andabwile, Komen, anakuja kuongezeka na Prince Dube.
Anaona hili sakata hili kule unakoelekea wao wanataka kuivuruga Simba. Ndio kitu ambacho ameenda kukifanya ili atete chokochoko Yanga ipoteane. Kuzima ili Yanga irudi tena wapi? Nyuma. Lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma. Sisi tunaangalia ya mbele. Kwa sababu targeti zetu, naona akasikia targeti za Yanga sio tena kugombania kombe la hapa. Targeti yetu kugombania kombe la klabu bingwa barani Afrika ndio ndoto yetu, tunataka kuchukua lile kombe. Hapo huyu mzee anataka kuleta migogoro gogoro hii kwenye klabu sisi, migogoro Yanga imeisha. Ila yeye ndo anaanzisha izengo, ila anapewa tu salamu mzee ajiangalie sana.
Hivi ukimwangalia mzee Magoma ni mwananchi kweli lialia ama vipi? Maana kuna watu nasikia wanazungumza Simba wanamtumia, wengine wanasema huyu mzee ni shabiki wa Simba ambaye amejificha kwenye kimvuli cha Yanga. Wewe ni mzee wako, unamfahamu vipi?
Yule alikuwa mshabiki wa Yanga lakini alishapokonywa kadi yake. Sasa hizi sio mshabiki wa Yanga tena. Yaani kama una kadi sasa hizi Yanga utambulike kwamba ni mshabiki wa Yanga. Kama una kadi tu ya Yanga wanachama utambulike. Yaani sasa hizi yule anatumikisha na mashabiki wa Simba, yuko nyuma huku na watu wako nyuma yake ndio wanayemtumia ili aichafue Yanga. Lakini kwa hapa tunapoongea hapa akafeli. Kwa sababu mpaka sasa hivi ndio maana mpaka toka juzi tumeomba uongozi wamkatie tiketi huyu mzee kwenye kilele cha wiki ya mwananchi aje pale Taifa. Wananchi tunataka tumfahamu, tuzungumze naye, tumjue, kwa sababu mpaka sasa hivi watu tunamuona tu mitandaoni anatamba anatamba, kwa sababu klipu zake zinatembea hapo, wanaomsupport akina Mediali wako nyuma yake, ndio wanamsupport kwamba Mediali anaenda hadi asubuhi kumjulia hali kwamba amemwekea ulinzi. Ujue tu ile sakata inaendelea. Yaani kuna watu wanafanya yule mzee kama alikuwa anatafuta kiki.
Kaekewa ulinzi.
Yaani kwamba amewekea ulinzi kwa sababu juzi aliomba mwenyewe. Jamani, naombeni ulinzi kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri sasa hivi, kwa sababu nimepokea vitisho vingi, na ni kweli vitisho amepokea, ila kwa Yanga wewe mzee atakipata anachotaka, kwa sababu sisi huaga hatuna mzaa.
Kwa unataka kusema baada ya kupokonywa kadi ya wanachama ndani ya Yanga ndipo hapo akaikabifu na Yanga.
Ndo hapo amelianzisha kwa sababu kafutwa hadi kwenye tawi lake, kaanzisha bifu ndo hili hapa, ndo anataka analeta chokochoko kama hizi. Yaani ujue kuna watu wako nyuma yake.
Na sasa hivi anakuambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela si ndo kauli ya Makolo. Ndio maana naye anaitumia ile. Sasa ile kauli yake ya ubaya ubwela sisi tutamuonyesha ubaya tu rasmi. Utakuwa ubaya, sio ubwela tena.
Yeye anakuambia ubaya, anakuambia na lolote na liwe yuko tayari.
Sisi tutakuwa ubaya. Kwa sababu hatufanyi kitu, kwa sababu alikuwa mzee mmoja mbishi sana alikuwa anaitwa mzee Akilimali. Nadhani hata wewe una uwezo kumfahamu yule mzee. Yule mzee kwenye mabadiliko ya Yanga alikuwa mbishi sana. Alikuwa anampigania Manji asichukue ile timu. Manji anaweka hela zake pale kuiongoza Yanga, lakini yule mzee alikuwa anapinga maendeleo ya Yanga. Lakini yule mzee yuko wapi sasa? Watu walimzima. Ndio maana wazee wa Yanga akasema huyu mzee ni kijana, tena sio mzee, ni kijana.
Lakini mahakama imeamua kwamba uongozi wa sasa wa Yanga kama ambavyo tumesikia taarifa kwamba ni uongozi ambao kweli haujafuata kanuni na katiba ya Yanga. Kwa hiyo imeamuru ukae pembeni, uachie wazee kwanza.
Katiba ya Yanga imekaguliwa na vyama vitatu: BMT, TFF na FCCC. Wale FCCC na BMT wale ndio wenye mamlaka ya kupitisha katiba ya Yanga. Bila wale katiba ya Yanga mkutano wa Yanga usingefanyika, kwa sababu jue katiba ya Yanga ni official. Ndio maana FIFA wanabadilisha kila ukicha, kila mwaka unashangaa FIFA wamebadilisha katiba yao imekuja hivi. Ndio maana sasa hivi kwenye uchaguzi katiba ambayo imebadilika sasa hivi, ukimchagua kiongozi wa timu alikuwa anaitwa mwenyekiti, sio rais. Lakini sasa hivi walibadilisha katiba yao, anatakiwa mwenyekiti wa klabu aitwe nani? Aitwe rais. Ndio maana engineer kwenye katiba yake 2021 22 kachaguliwa kutumia jina la nani? Rais, sio mwenyekiti. Sasa nashangaa yeye mzee huyo analeta chokochoko tu, maana kwa sababu katiba zake. Kama yeye anataka hizo katiba, alete katiba ya TFF, alete katiba ya FIFA, alete katiba ya Yanga, aipeleke mahakamani pale. Alafu tukaione ile katiba kama je, ile katiba nayo itaka yeye ni katiba gani? Alete ya kwake, alafu achukue na zile katiba tatu ya TFF, ya FIFA pamoja na ya klabu ya Yanga, aende nazo mahakamani pale. Kama ndo zile katiba ambazo hazifanani na hizi za TFF na FIFA, katiba ya Yanga inayofanyika sasa hivi.
Lakini mpaka sasa hivi kashinda kwenye mahakama.
Hajashinda. Hajashinda. Angeshinda uongozi wa Yanga ungekuwa sasa hivi hauna mamlaka tena, kwa sababu mpaka sasa hivi kama unavyoona wewe mwenyewe, jana timu imesafiri kwenda South. Kitu ambacho Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania bara, timu ambayo imeenda kucheza nchi za nje na timu inayotoka ligi kubwa barani Afrika, duniani, sio Afrika, duniani, ligi kubwa ya Ujerumani ambao ni Augsburg, ambao tunaenda kucheza nao kesho. Kitu pekee ambacho Tanzania kijawahi tokea. Ndio maana hadi wale jamaa jana wakati anafika airport wakaona Yanga nao walifurahi sana, kwa sababu wakasema katika nchi zetu tangu tuanze kucheza mpira katika historia yetu hatujawahi kutana na timu kutoka ukanda wa Afrika, yani bara la Afrika, timu yoyote kucheza nao tena kwa ukanda kutoka Tanzania. Yani hatujawahi kutana nao, ni Yanga ni mara ya kwanza, ndio timu bora ambao tunaiona sisi kinaweza kikawa kipimo chetu kuelekea Bundesliga pre-season. Na ndio maana na sisi kwenda kucheza na Augsburg Tunajua tu Augsburg ataenda kupata moto mkubwa sana. Moto mzito akakutana nao kesho. Atakutana na moto ambao huo moto hautaweza kuzimika. Kwa sababu moto ambao tutampelekea Augsburg pale kesho, kuna watu tarehe 8 watakuja wanajichanganya. Watakuwa wameingia kwenye wakati ambao sio wao. Yaani kitu ambacho wao watakuwa wameingilia ugomvi ambao hawahusu. Watatusamee, tutakuja kushona midomo ya watu.
Tarehe 8.
Tarehe 8 tunakuja kushona midomo ya watu. Sasa wanapiga kelele, tunaacha piga kelele. Kwa sababu na usajili wao wa magumashi magumashi wa kuwashawishi wachezaji kuwasainisha pasipo kuongea na klabu zao. Leo hii ndio hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi Makolo ndio timu ambayo imeongoza kuwashawishi watoto wadogo.
Tena hiyo.
Wamemshawishi Lameck Lawi, wanamtambulisha afu wanamtambulisha kivuli bila kumtambulisha mchezaji wenyewe, kutoa picha zake na saini za mkataba. Wanakuambia yule mchezaji wetu. Kosi waliwajibu, wasi waonyeshe nini? Waonyeshe mkataba walipomsainisha na zile picha za Lawi. Mpaka sasa hivi kimya. Wamekuja kumsainisha huyu mtoto Valentino kutoka Geita. Mtoto ana miaka 2 na timu yake, wamemshawishi wakamsainisha pasipokuwa na klabu yake kuwasiliana. Ndio maana mpaka sasa hivi yule mtoto hajapewa kibali na timu yake ya KMC ya Geita. Wakaja juzi jana kumtambulisha Awesu Awesu. Kitu ambacho KMC wanalalamikia, wanakuambia wana mkataba mwaka mmoja. Ni kitu ambacho sasa hizo timu zinazolalamika zisilie. Tunakuja kuwafuta machozi. Tarehe 8 sio mbali. Tarehe 8 sio mbali. Kuna watu watakuwa wameingia kwenye mfumo kwa sababu wanaenda kuingilia ugomvi ambao hawahusu, kwa mziki ambao wataenda kupata. Tarehe 8 sio mbali.
Simba na Yanga hiyo.
Tarehe 8 Simba na Yanga.
Mechi ya nusu finali ngao ya hisani.
Naenda kucheza naye kwa sababu maana anajinadi sana. Kamechi Katanga kale kakombe Katanga liko kachukua kale kakampa kiburi. Ndio maana hiyo tarehe 8 afu na huu mchogolo anaoleta mzee Magoma wanaushawishi sana, wanakuja wanapiga kelele. Tarehe 8 atakuwa ameingia kwenye kicheka kingine. Kitu ambacho yeye atakuja kupoteza. Yaani kitu ambacho watakuja kuwasahau kuwatelea watoto wa chekechea wa awali hao waliowaleta. Kwa sababu kila mchezaji waliyemsajili awamu hii, hakuna mchezaji aliyeshiriki mashindano ya kimataifa. Si klabu bingwa, si shirikisho. Wote wamecheza mashindano ya Ndondo Cup tu hapo. Wamechukua wachezaji kutoka Kines, Ndondo Cup inayoendelea sasa hizi hiyo ya Shaffih Dauda. Wamechukua wachezaji, kuna mashindano ya Diwani Cup yanachezwa hapa Mzimu.
Wapi Simba?
Hao wamekuja hapa maana kila siku tunakutana na wameenda kuchukua wachezaji, kuna ligi inaendelea pale Kigamboni pale shule ya Kigamboni ya msingi pale. Kuna wachezaji wamechukua wote wamewaunganisha. Kwa hiyo wale wachezaji wanawachukua wachekechea wale. Sisi tutakuja kuwafundisha sasa, tunaanza kuwafundisha ile kuwaleta ile darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka kuendelea. Ila kwa saizi watatusamee.
Steve, msemaji wa wekundu wa Msimbazi anakuambia ya kwamba kauli mbiu ni ubaya ubaya ubwela, na mgeni rasmi kwenye siku ya Simba Day ni mzee Magoma. Mzee wako anaenda kuwa mgeni rasmi kama ambavyo amesema semaji la CAF Ahmed Ally.
Sawa, huyo mzee Magoma sisi tunataka wamlete awe mgeni rasmi kwa sababu yule mzee Magoma si chawa. Yule Magoma ndo anayetumikisha pale. Ndio maana nimekukumbusha. Unakumbuka ile Yanga tunapoteza goli 5? Historia yake imeandikwa leo kwa sababu yule mzee ameweza kusumbua toka 1998. Anaisumbua Yanga. Yanga ikiwa vibaya tu, aongee yule mzee, anakaa kimya. Yanga ikifanya vizuri tu, ikiwa vizuri tu, analeta chokochoko zake kwa sababu kuna watu wako nyuma yake wanamtumia ambao wanamtuma yeye, amekuwa chawa, yani kwenda kuivuruga tu Yanga. Kwa sababu hiyo sawa, sisi tunataka awe mgeni rasmi hata Simba Day. Yeye awe mgeni rasmi. Hata siku ya tarehe 8 tunataka awe mzee wa Mwaliki awe mgeni rasmi pale kwa Mkapa. Tarehe 8.
Hamtamkanda nyie.
Huyo mzee sisi hatuwezi kumkandilia, tunataka kumuonyesha uwanjani. Kwa sababu chawa wako anaotumia pale, tunataka kumuonyesha aendelee kwa chawa wao, waendelee kumsupport kwa sababu sasa hivi kakimbia Magomeni, yupo kwa mke wake hapa Buza kwa Zizi Ali. Yupo hapa Mto Mtongani kwa Zizi Ali hapa.
Kakimbia nyumba.
Kakimbia nyumbani kwake kule Magomeni ambako alikuwa anaishi, kampata mke wake yule kaolewa na mke wake huko. Sasa mtu kama huyo huwezi kuhangaika naye, yule ana akili.
Lakini babu yako mtani wako.
Mimi najua yule babu yangu lakini hana akili. Mimi sina babu kama yule kwa sababu babu mwingine akaenda mambo ambayo si yenyewe.
Babu yako ana akili.
Angekuwa anafuata nyayo za wajukuu wake. Mbona sisi hatuna chokochoko? Kwa nini analeta chokochoko sana? Yaani leo hii maisha anayoishi sasa anaishi maisha ya kuhangaika. Je, wale watamsaidia nini? Angekuwa ameshindwa babu angeongea tu, kule kuna wazee wenye ustaarabu. Injinia ni mtu mwelewa, anawasiliana naye, injinia mwanangu mimi nimeshindwa, nimefeli. Naomba unisaidie. Injinia analeta msaada, atampelekea msaada nyumbani. Lakini sisi anatudhalilisha hata sisi tunaonekana sisi ni makolo. Japo sisi sio makolo. Yaani ukiwa ndani ya Yanga hebu angalia mwenyewe jinsi tunavyonawili, jinsi mili yetu inavyokuwa. Yaani popote ukitembea sasa mwana wangu unavimba. Kwa sababu sasa hivi una chama utahangaika nini? Sasa hivi una Prince Dube, una chama, una Baleke ndani. Ndugu yangu utahangaika nini? Huwezi kuhangaika kitu, lakini huyu babu ni choko, analeta vitu ambavyo havieleweki. Katika kwenye familia yetu si kile kitu hakipo.
Ndo anavileta yeye.
Babu yenu?
Ni choko tu, maana analeta vitu ambavyo havipo kwenye timu yetu sisi, kwenye familia yetu. Wote sisi familia yetu ni Yanga. Lakini yeye sijajua katoka wapi ujanja ujanja wa kugushi na hizo nakala za watu, saini za watu kuleta mahakamani, kitu ambacho hakipo. Eh? Kitu ambacho hakipo katika kwenye mpira. Yeye angekuwa na shida angeongea tu, wajukuu zangu mimi nina shida hivi na hivi na hivi. Lakini kama ameshinda hao, je, watamsaidia? Basi wamsaidie hao siku tatu alizoleta fujo kuchafua Yanga. Yaani lengo lake anataka kuichafua brand ya Yanga. Sio ni yake kusema nini. Ni yake aichafue Yanga tu. Lakini pale kashindwa babu. Yaani pale kafiri. Hata si mwenyewe sasa mpaka sasa tunamchukia. Hataki hata kumuona, akakimbia kamkimbilia mke wake huku. Katuacha sisi nyumbani tunabaki peke yetu. Sasa tunafanyaje? Eh? Sisi tumewacha, hatuwezi kuanza kumtafuta, ataenda kumchukua labda watu watakaompenda au makolo wanao wasupport. Sisi hatuwezi kumfuata tena, mwacha kae na mke wake huko kwa Azizi Ali Mtongani.
Hivi wewe unaitumia jina la ukoo wa babu yako la Magoma, unaitumia jina la Magoma?
Mimi hilo jina sasa hizi nimelifuta, nilikuwa naitumia lakini nimelifuta sasa hivi. Siwezi kulitumia, bora nitumie jina langu na la babangu tu, ila la Magoma la babu tena silitumii.
Unaona limeingia nuksi.
Limeingia nuksi ndio, limechafua katika familia yetu mpaka sasa hivi. Inaonekana sisi wenyewe ndio tunamuunga mkono kitu ambacho si hakipo. Yaani sisi wenyewe tunatoka huko shule tunakuja kukutana na hizo habari. Babu kachafua asubuhi hali ya hewa. Yaani unakutana na mwana wa Yanga anakulaumu wewe hata kama ukivaa jezi ya Yanga. Anasema nyinyi ndio machawa mnaotuchafulia timu yetu. Kitu ambacho hakipo. Sasa mtu kama huyo unaachana naye, huwezi kumbembeleza. Mwacha apotee huko huko.
Inaonekana umemind sana.
Tumemind hata hivyo hadi nyumbani hataki kumuona kwa sababu kaongea kitu ambacho hakipo kwenye mpira. Kitu ambacho kipo, kafeli kuichafua brand ya Yanga. Kaongea vitu ambavyo havieleweki.
Familia yenu yote Yanga?
Yeye. Lakini yeye ndo kaanzisha ile chokochoko. Kwa nini wanafikiri wazazi wasingeanzisha chokochoko? Familia yote Yanga, lakini hajawahi ongea pumba kama alizoongea yeye juzi. Yeye angekuwa na tatizo angeongea tu. Anaongea na watu na watu watamsupport. Injinia angesingeshindwa kumwambia. Tena alichokosea ni kitu kimoja, kumsema bibi wa watu ambaye yule bibi hatembei. Hana, yani yeye hawezi kuvuka bahari kutoka Zanzibar kuja huku kusema yule bibi alisaini zile nyaraka baraka alizopeleka yeye kule mahakamani Kisutu. Yule bibi hawezi. Ndio maana yule bibi jana kalaumu sana hadi anaongea analia. Kitu ambacho sio kweli.
Bwana Magoma mdogo, mimi nikwambia shukrani.
Asante sana. Ila tunaambia tu wape salamu. Waambie Yanga ya mwaka huu. Kesho watu wawe kwenye TV saa 10. Yanga inacheza na mtu kutoka Ujerumani pale na Augsburg. Kitu ambacho kwa mpira wa Tanzania, yaani watu wanaenda kuangalia Bundesliga. Kesho wanaenda kuangalia Bundesliga. Sasa sisi hatujawahi cheza Bundesliga, kesho tunaenda kucheza Bundesliga pale kesho. Watu waangalie boli inavyotembea na Mjerumani pale South. Alafu tarehe 24 pale pale na TS Galaxy. Tarehe 28 watu wawe live kwenye TV. Tunachukua kombe linakuja Tanzania tarehe 28 tunacheza na Kaizer Chiefs. Yule Kaizer tunamjua. Tulimwalika hapo. Naye wale wadhamini wao wa Toyota Cup wale. Wakatuambia tumlete nani? Wakasema Kaizer chagueni timu ambayo mnataka icheze na nyie ili kombe ichukue. Wakasema katika timu zote duniani, sio Afrika, duniani, timu ambayo tunaiona ni bora ni Yanga Dar es Salaam kutoka Tanzania. Ndio itakayotupa changamoto na mpira mzuri kwa sababu Yanga amebora. Ndio maana Yanga inaenda jana, yani watu wote wa South wote wakajaa airport kuipokea Yanga. Kitu ambacho hakipo, wakajaa airport na mabendera ya Yanga pale, mabango ya Yanga yamebandikwa pale, yani wamejaa airport pale. Mpaka wanaisukuma lile basi la Yanga ambalo linakuja kuchukua pale mpaka hotelini. Kitu ambacho hakijawahi tokea na timu yoyote ambayo inaenda pale South kupokelewa kifalme kama Yanga.
Bwana shukrani Magoma.
Asante sana, wasalimii.
Asante.